Uhali gani mpendwa mtazamaji wa Undugu, na kualika katika awamu ya Manyunyu ya Baraka leo Jumapili. Jumapili ya Baraka ni siku ambayo Yesu Kristo aliweza kumshinda yule mwovu na akashinda kifo, wakati ambao Yesu alifufuka, na ni siku ambayo tunasherehekea ushindi wa Kristo kwa kuwa ni siku ambayo Mwenyezi Mungu aliweza kuteua ikawa ni siku ya baraka. Nami nakualika Jumapili ya asubuhi ya leo, siku ambayo Mwenyezi Mungu ameweza kutuwezeshea kuona baraka zake, na kualika ili tukapokee neno lake Mwenyezi Mungu kwa pamoja, hatukaweze kubarikiwa. Ingawaje hata tunaenda katika ibada zetu asubuhi ya leo, lakini acha hii neno kwanza likawa ni neno la kutuongoza. Tunaaminia kwamba Jumapili ni siku ya kuanza wiki, hivyo basi neno la manyunyu ya leo ikawa ni kutuanzishia wiki yetu kwa baraka zake Mwenyezi Mungu. Neno lenyewe tutaongozwa na mtumishi wa Mungu Reverend Judith Kiamba, ambaye Mwenyezi Mungu ameweza kumteua kwa ajili ya neno ya siku ya leo. Nami naamini ya kwamba itakuwa ni neno la baraka na tutaweza kubarikiwa sote kwa pamoja, lakini acha tupokee hiki kibao na kikawa kwa baraka kwa maisha yetu.
Basi mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Manyunyu ya Baraka kwenye stesheni yetu ya Undugu ambayo inapenda na kuunganisha watu ulimwenguni kote. Nashukuru kwa siku ya leo, siku ya Jumapili, siku ya ibada, siku ya kukutana na Mungu. Na pia nikushukuru kwa kuandamana nami tangia Jumatatu kwa kupata neno la kutusaidia na hata katika hali za kutuelimisha na neno ya kuturudi, kwa maana ni hali za maisha katika ulimwengu huu. Nashukuru kwa siku ya leo pia kwako ambaye umo ukisikiza sauti ya Mungu na hata kutazama runinga yetu na kuachia Mungu katika yote, kwa sababu twaishi ni kwa sababu zake. Ningependa tuombe kwa ajili ya neno la Mungu asubuhi ya leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tuko mbele zako tukikushukuru. Asante Mwenyezi Mungu, wiki nzima umekuwa pamoja nasi katika kipindi hiki ambacho hatujachoka kuamka na kusikia sauti yako na kutupa mwelekeo wakati tulipokuwa tukitoka kwenda kwenye shughuli za kila siku. Mungu wetu, ni siku ya ajabu, siku ya leo, siku yako ambayo uliteua ili tuingie katika nyumba zako na kusikia sauti yako. Mungu wetu, tuna imani ya kwamba usiku wote umetuandaa ili tuweze kukutana nawe katika ibada za siku ya leo. Enenda ukatubarikia kwa neno lako Mwenyezi Mungu na ukutana mahitaji yetu sawasawa na mapenzi yako. Baba, ni asante kwa sababu umetutia nguvu katika yote, tukiwa na imani kuu kwamba utazidi kuwa pamoja nasi. Na ni kwa Yesu Kristo tumeomba. Amen. Basi mtazamaji wa kipindi hiki, jina ni Reverend Kiamba, Mwalimu EKIC Manza. Mara tena na kukaribisha kwa siku hii ya Jumapili, siku ya Mungu na siku ya ibada. Neno twalipata katika kitabu hicho cha Mwanzo sura ni ya 50 kuanzia mstari huo wa 15 hadi wa 21. Genesis chapter 50 verses 15 to verse 21. Na ningeomba tusome kwa jina la Yesu. Ndugu zake Yusufu walipoona ya kwamba baba yao amekufa, walisema, labda Yusufu atatuchukia naye atatulipa maovu yetu tuliyotenda. Wakapeleka watu kwa Yusufu kunena, baba yako alitoa amri kabla ya kufa kwake akasema, mwambieni Yusufu hivi, naomba uachilie ndugu zako kosa lao na dhambi zao, maana walikutenda mabaya. Sasa twakuomba utuachilie kosa la watumwa wa Mungu wa baba yako. Yusufu akalia waliposema naye. Nduguze wakaenda tena wakamwangukia miguu, wakasema, tazama sisi tu watumwa wako. Yusufu akawaambia, msiogope. Je, mimi ni badala ya Mungu? Nanyi kweli mlinikusudia mabaya, bali Mungu aliyakusudia kuwa mema, ili itokee kuokoa taifa kubwa kama ilivyo leo. Basi sasa msiogope, mimi nitawalisha na watoto wenu. Akawafariji na kusema nao vyema. Tazamaji, tangia Jumatatu tumetembea pamoja, ambapo Jumatatu tuliangalia Zaburi ya kwanza kwamba tuliweza kusema tuenende, tusimame na tuketi kwenye sheria ya Mungu. Na haya ni mambo ambayo kabisa yanadhihirika katika maisha ya Yusufu.
Siku ya Jumanne tukasoma kitabu cha Amosi ambaye alitukumbusha tutembee na Mungu katika hali za kutahiri utu wetu wa ndani, na hayo Yusufu pia aliweza kuyafanya. Jumatano Yeremia akatuambia kwamba tusilie, tuzuilie kilio. Japo tumezungukwa na mengi, japo tunayapitia mengi, zuilia kilio chako, kwa maana utalipwa. Yakapitia hayo katika maisha ya Yusufu. Alhamisi tukaangalia kitabu cha Kumbukumbu la Torati ambacho licha ya hayo Musa anawaambia wana wa Israeli na anatuambia kwamba licha ya yote ambayo yanatuzunguka katika hali zote, let us keep focused, remain focused in your dream, in your vision at whatever cost. Ijumaa tuliangalia hiyo ya Luka mstari wa kifungu cha 10:38 ambapo tulienda katika nyumba ya Mariamu na Martha, ambayo bado nayo ilitukumbusha kwamba tutenge muda na Yesu, na katika hali ya kuwa na nafasi na Yesu atakunong'onezea, atakupa utulivu na atakusaidia uwe na mwelekeo na kutuliza hali zote. Jumamosi hapo jana tukaangalia kitabu cha Isaya 38 ambapo ni maisha ya utumishi wa Mfalme Hezekia, ambapo tuliamsema ya kwamba tutafute jambo tu katika maisha haya, katika yote tuyafanyayo tutafute jambo la kumkumbusha Mungu, na atazidi kutuinua, atazidi kutembea nasi. Siku hii ya leo katika maisha ya Yusufu, kwangu ningesema kwamba yote ambayo tumesema wiki hii ni applicable katika maisha yake, na at the peak of his life, katika kitabu hiki na mistari ambayo tumesema, wale ambao alikaa kujua kwamba ni relatives, wale ambao alikaa kujua kwamba ni real blood brothers, waliamua kumwangamiza, waliamua kumuuza, akawa mtumwa, na pia the same person ambaye ni Yusufu akawa accused of attempted rape. Na katika matukio hayo Mungu akaweza kusimama naye, akaweza kusimama na Yusufu, Mungu akaweza kuwa pamoja naye. Na ukiangalia wakati huo walimtendea hayo, wakati ulifika ambapo walihitaji msaada wa ndugu yao. Wakati ulifikia wakahitaji msaada wake. Na taka asubuhi ya leo ukumbuke huyo ambao ulimtupa, huyo ambaye unamwekea uchungu, huyo ambaye huna muda naye, kwa maana aidha alifanya jambo moja ama lingine. Lakini kumbuka kwamba wakati utafikia uhitaji msaada wake. Wakati utafikia uhitaji msaada wake. Awe ni principal, awe ni employer, wakati utafikia wewe mwajiriwa hutaki recommendation letter kutoka kwake. Wakati utafikia uhitaji admission letter kwa huyo principal ama huyo mwalimu. Wakati ufikie kwamba utahitaji mchungaji abatize mtoto wako. Wakati ufikie uhitaji father aweze kukuzikia jamaa yako. Wakati ufike uhitaji msaada wa daktari atibu jamaa yako. Wakati ufikie kwamba utahitaji deacon aweze kukuombea. Wakati utafikia uhitaji bishop aweze kuofficiate your wedding. Wakati pia ufika ukahitaji jirani yako aweze kukufungia kuku ama kufungulia kuku na mengi mengineyo. Ndugu za Yusufu baada ya kifo cha baba yao walihitaji msaada wake, na akawa ndio wapate kuwa na ile neema nyingi na amani kukaa katika pale walipopewa hapo Gosheni. Na katika hali za kumtendea mabaya, ndugu zake walikuwa na ule uoga, hawakujua jinsi ya kufikia ndugu yao Yusufu. Na katika mstari wa 19 Yusufu anajibu kwamba yote Mungu aliyageuza, alinipa neema. Yote Mungu aliyageuza, amenipa neema. Katika mstari wa 20 anawaambia, japokuwa ulisema mabaya kuhusu familia yangu, japokuwa uliyasema mabaya kuhusu biashara yangu, kuhusu huduma yangu, kuhusu kazi yangu, japokuwa ulifanya mengi ukafuruga masomo yangu, japokuwa umefuruga ndoa yangu na mengi mengineyo, I saw beyond your intentions. Bwana Yesu asifiwe. Niliona mbele zaidi ya makusudio yako, na at the end of the day niko hii ofisi, niko hapa kwa hii ofisi niweze kuwasaidia wengi. Japokuwa hukuona kwamba naweza, ulifanya mambo ukangeuza certificate zangu, ukaficha certificate zangu, but I saw beyond your intentions.
Na kwa sasa niko katika hii ofisi niweze kuwahudumia wengi. Niko katika shule hii kuwasaidia wengi na kusomesha. Japokuwa ulifuruga masomo yangu, niko katika hii shule nisome. Hukutakia kibanda changu mema, japokuwa uliyabaya ulifanya, I saw you beyond your intentions. Niliona mbele zaidi ya makusudio yako, na niko katika kibanda hiki siku hii ili niweze kutumikia Mungu. Niko kwenye ndoa hii ili niishi vyema. Yusufu akasema nini? Japokuwa mliyakusudia mabaya, I saw beyond your intentions, na niko hapa in order to save many lives. Niko hapa ili niweze kuhudumia na hata kuokoa maisha ya wengi. Mara nyingi wapendwa twalipiza, mara nyingi wapendwa twahepa, mara nyingi wapendwa twafunga milango, mara nyingi wapendwa twakosa kuhudumia wengine. Okay, kwa upande mwingine najua ya kwamba kuna hali ambazo zinahitaji sheria ichukue mkondo wake, ambapo sheria itahitajika ili tuweze kutunza mila na tuweze kutunza tamaduni na pia jamii zetu ziweze kuimarika. Lakini hata hivyo, serikali ikiweza kuwajibika, hata hivyo, kama Mungu atakuongoza undrop the charges, kama Mungu atakuongoza uachilie kesi, lakini kuwe na uwiano, kuwe na heshima na maisha yaende vizuri. Just do exactly that. Yusufu alisema nini katika mstari wa 21? Do not be afraid. I will provide for you. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama baba yetu ameaga, hata kama baba yetu hayupo, and in any case, nilikuwa karibu naye katika siku zake za mwisho. Sina wasiwasi, do not be afraid in his absence. Mimi nipo niwatosheleze katika maisha mahitaji yenu, na sio nyinyi tu, nyinyi na watoto wenu. So Joseph reassured them. Tunaweza kufanya hivi asubuhi hii ya leo. Ni rahisi kweli? Nilisema kwamba kutafakari sheria ya Mungu mchana na usiku si rahisi. Kutembea na Mungu si rahisi. Kuzuilia sauti yako usilie sio rahisi. Kutenga muda wako na Yesu sio rahisi. Kuremain focused in your plans, in your ideas, in your dreams, in your visions sio rahisi. Yusufu alisema nini? Do not be afraid, I will provide for you. Japokuwa walimfanya mabaya, japokuwa walikusudia mabaya, nikiangalia kile kiwango Mungu ameniinua, kile kiwango Mungu ameinua biashara yako, kile kiwango Mungu ameinua ndoa yako, kile kiwango Mungu ameinua huduma yako, unaona, be assured, sina ubaya. Twaweza kusema hayo, waweza kumwambia boss hivyo baada ya kukutendea hayo, unaweza kumwambia mwalimu hivyo, unaweza kumwambia jirani hayo maneno, unaweza kuambia customer hivyo, waweza kuambia bwanako na bibi yako hivyo, unaweza kuambia rafiki yako ama adui yako hivyo. Yusufu walimtendea vibaya ndugu zake, lakini mwishowe aliwaambia nini? Be assured, sina ubaya, I will provide for you. Na sio nyinyi tu, akawatuliza, iweni na amani, iweni na moyo wa amani, sina ubaya, nitawatendea mema, nitawalisha. No, sio nyinyi tu, pamoja na watoto wenu. Yeah? Katika maisha haya wapendwa, hakuna aliyekamilika. Kila mtu ana udhaifu wake. Are you able to look at the better part of the other person? Waweza kuangalia ule uzuri wa huyo mwingine na mambo na hali ziweze kubadilika. Ukijua ya kwamba kesho utamuhitaji kwa jambo tofauti, kesho utanihitaji kwa jambo tofauti, kesho utawahitaji kwa jambo tofauti. Yusufu anatukumbusha kwamba tudhihirishe msamaha kwa matendo mema, tudhihirishe msamaha kwa maneno mema pia. Tudhihirishe kwamba nimeacha, nimekusamehe, nataka kutafakari sheria ya Bwana mchana na usiku. Japokuwa uliyakusudia haya, sina ubaya. Kwa maana nikiangalia jinsi Mungu ameniinua, jinsi Mungu ametunza familia yangu, jinsi Mungu amenipa amani, jinsi ambavyo kwamba bado nasonga mbele, sina ubaya. Admission letter nitakupatia, nitakuzikia mtu wako, Nitabatiza mtoto wako, nitakuombea, recommendation letter nitakuandikia kwa tena nzuri, kwa maana ukiangalia huo mstari, nanyi kweli mlinikusudia mabaya, mstari wa 20, bali Mungu aliyakusudia kuwa mema, ili itokee kuokoa taifa kubwa kama ilivyo leo. Na akawaambia, msiongope, msiongope, mimi nitawalisha pamoja na watoto wenu. Tunaweza kufariji watu na maneno hayo? Are we able to look beyond people's intentions for the glory of God? Wacha maneno ya Yusufu asubuhi ya leo yatutie nguvu, tukijumuika katika sehemu tofauti tofauti za ibada, tuenende tukijua ya kwamba Mungu yupo, anaona, anajua. Tumwachie yote, tumwachie yote. Anajua jinsi alivyokuwa na Yusufu na akamuongoza, na katika yote akabadilisha yakawa baraka. Baraka uko nazo. Always look beyond people's intentions and you'll see the glory of God. Amen. Tupate kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tuna utulivu mbele zako, kwa maana neno lako tangia Jumatatu limezidi kutuinua, kutuimarisha, kuturudi Mwenyezi Mungu, na hata kutufundisha. Mungu, nina imani ya kwamba umezidi kuwa pamoja nasi na utazidi kuwa pamoja nasi. Wacha Mungu utupe kwamba tutaweza kuitafakari neno lako mchana na usiku, ili tutembee nawe katika hali zote za maisha haya yasiyodumu. Tunakuhitaji Mungu wetu, neema yako ikatutosha, tubariki na utuongoze katika ibada za siku hii ya leo. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba. Amen.
Mtazamaji, tumeweza kufunzwa neno lake Mwenyezi Mungu kwa njia ya kipekee, neno ambalo limetutia nguvu, na sote tumefunzwa kujenga nafsi zetu katika Yesu. Wakati Mariamu na Martha walipokuwa na Yesu, kuna mmoja anaitwa Mariamu aliweza kujenga wakati wake kwake Yesu, na ndo baadaye anaonekana kuwa shujaa. Ni mama aliyekuwa shujaa kwa kuwa alimpea Yesu maisha yake. Hivyo basi na sisi, acha siku ya leo tukapee Mungu nafasi ya kwanza katika maisha yetu, kwa kuwa watu wataenda kunena mengi kuhusu umungu, kuhusu yale mambo Mungu atafanya katika maisha yetu. Hivyo basi lako wewe ni kujenga nafsi yako katika Yesu, na nafsi ya mtu inajengeka katika Yesu ikiwa unamkubali akuwe mwokozi wa maisha yako. Watu watazungumza mengi kukuhusu wewe kutokana na yale makubwa na makuu watu watanena. Watu watasema aidha unaringa, watu watasema unajioneshana, watu watasema tutaona mahali ambapo utafika. Lakini ikiwa nafsi yako imejengwa katika Yesu, utasimama wima na utakuwa shujaa wa imani, na utakuwa shujaa ambaye watu wengi wataweza kukuzungumzia kutokana na makuu yale ambayo Mungu ataweza kufanya katika nafsi yako. Na kutakia siku njema, Jumapili ya kupendeza na ibada ya baraka, na zaidi ya yote upendo wake Mwenyezi Mungu na uwe pamoja na wewe hadi wakati mwingine. Na kutakia siku njema na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wake zitembee na wewe. Kwa heri ya kuonana wakati mwingine, majaliwa.